Hiyo Kenya mbona wanafanyaga hivyo? But like wanaweka barabara bigi mpaka huko, lakini wanaturudia kiulimi hapo.
Sasa ni ile ya kijana. Kijana ni ya kupanga.
Sema kijana na hii ya kwenda kiulimi ya Kapsabet.
Ni kama hiyo tu.
Eh? Yes, ni one way.
One way tu.
Wanaunda ulimi.
Yaani ikipita hapo unapita huko.
Unaona hii barabara hii. Hii barabara ingekuwa na four way. Ingekuwa fiti sana. Barabara ni busy bana Nairobi. Unajua barabara ni kuna shortcut, ila hata si shortcut. Ile kutoka Nairobi kuja zaidi Western huko Eldoret. Unazunguka, unazunguka kwa Narok.
Ile bado ya
Eh. Hizi ni Afrika hii. Eh.
na
Sasa jamaa alikuwa class leo. Mtu alikuwa anasema Ruto anataka kuunda city yake Eh.
Hapo.
Private city.
Sasa maana mjenga
Private city. Sasa hii barabara ilipitia huko. Kuna unajua matajiri wengi wanaishi huku ndani huku. Kuna manyumba hao mapolitician wengi. Manyumba zao ziko hizi. Nataka kuchukua ng'ombe kwa shamba yake.
Au ni huku ni
Sasa huko side nyingine huko. Area ya ndani.
Mashambani.
Eh. Sasa hawa jamaa wa kuchoma mara kwenda wanasema ati mkubwa alikuja hapa. Wale maskari wa kuchunga president hawa jamaa ambao na masuti haya. Wataki bwana jamaa watu ataenda kusalamia mkubwa. Anawaambia fanyeni kazi imewaleta hapa. Mpaka Ruto mwenyewe aongea asema achana na hawa bwana, ndio wanakuja wanamsalamia. Jamaa ndio alikuwa anatembea kwa shamba. Kuna place anaunda huko plateau ni zetu kubwa. Sasa wanakata mamiti, kuna miti zilikuwa za makaa. Hawa jamaa wanachoma makaa.
Au hiyo serikali bado ndio inachoma choma.
Sisi ni hawa jamaa wake bwana. Sisi tunataka kununua, hatupei bure.
Bure kabisa.
Wale hapo pesa inaenda wapi?
Jamaa anakuanga shughuli zote zote.
Au jamaa shughuli zote zote.
Kwa gold kwa mafuta shamba anataka
Nani
anataka kila shida. Sasa hapo
Hata usikuwa unasikia ile bypass ya Kapseret ilikuwa inapitia hapo Kasarani.
Kasarani ilikuwa.
Eh, kwa kupitia hapo Kasarani.
sasa ndio kwa tu.
Eh.
Lakini sasa ikapigiwa ipitie kwa wanani huko ndani.
Nasikia tu wewe ndio shamba ilikuwa mtu akayuza hapo kwa angalia barabara.
Bana, unaona ile anga mzima? Mimi nilishangaa ni kwa Cherunya. Unaona Cherunya moja? Akachukua ni
Haya, hiyo barabara Cheruiyot iliundwa, hii barabara Cheruiyot iliundwa ilikuwa kama kusaidia hizo unaona magari za kupita ile.
Kwa story mimi nikashtuka.
Hiyo barabara ilikuwa inafaa iundwe alafu ya chini ile. Lakini unaona sasa ikaundwa tu kudivert. Ilikuwa kudivert.
Matraki.
Hizi mashauri ya Cheruiyot hii.
Hadi barabara hii imetengenezwa na truck sisi zote.
Eh. Hii ya barabara.
Ndio maana ishara.
Hii ni barabara nzito hii. Ilikuwa inaitwa aje ta?
Ya sasa inaenda kwa huko. Hiyo ndio barabara yenyewe ni mrefu.
Hii hii inaweza pitia, unaweza enda mpaka na South Africa.
Ndio hiyo hapo.
Hii I think so.
Hakuna ingine Eldoret hapa na wapi pengine utatokea.
Eh?
Hakuna kwingine.
Ile Transahara highway.
Eh.
Transahara highway.
Hii barabara inaenda mpaka South Africa.
Eh,
Hii ukifuata by the way utajua. Ule jamaa unakumbuka ule jamaa ule alikuwa anaenda na gari hadi huko South Africa.
Inaenda mpaka kwa Egypt. Eh.
Akasijua anachukua siku ngapi.
Na hii barabara.
Lakini sana anaingia tu anatoka kutoka basi Kanairo.
Sasa hii barabara si ya serikali kuunda. Ni ya ile ya AU. Infrastructure ya AU wanaundanga hizi barabara. Lakini
serikali ilipewa ni update kuifanyia mpaka ya patches na nini. Wakipanua ndio hawa bwana ndio hawa
but hao wanaundanga.
Ni hawa wanapanga. Serikali itakuja itasema ni hao wamesema.
Eh, wanadanganya. Kutoka Kenya imeundwa bwana.
Sio update story ya COMESA hiyo.
Sasa
Asali.
ziko tu zinapatikana wakati wa kura, lakini wanachukiana. Eh? Sasa Berisa.
Gari imesimama hapa.
Wakati wa nani?
Ya Ruto.
Eh.
Unajua wameanza kukata mashamba hadi huko mtaani.
Ha?
Wameanza kukata miti. Wanafyeka bana. Wanataka kuweka hizo ma infrastructure zake. Ameangusha wengi.
Unaona hapo ukienda huko maili 9 huko juu. Na hiyo mtaa ilikuwa kitambo wa jamaa walikuwa wanakula kuku hapo. Watu wote wakitoka kutoka Kitale, Kakamega huko Western kupita kule kulikuwa na hoteli moja kwa udongo udongo. Na walifurusha watu wote na kuunda bypass.
Imepita imeacha hizo ikiwa wapi ikiwa tao.
Si ndio hii road tu bado hii. Yaani Nairobi, hii ni highway tu inaenda tu njia bado.
Ile tunakuja kupita
Inapita huko.
Eldoret
Tafuta siku tutatembea. Yaani hatujaenda Kitale.
tena ni karibu hapo.
Kitale ni karibu. Tunaweza 1 hour 30 1 hour 30 minutes.
Sasa unaenda na wana gari.
Wana hawa.
1 hour 30 minutes ushaingia.
Ukienda na hii gari, unajua tunaenda na mati ya wana watatu. Ukienda na hii gari na tukienda na hata 30 minutes.
Unaenda na mati.
Ndio?
Gari mati.
Hapana, unaona ukienda na gari yako. Unaona gari yako hujamaliza. Wale wamekatiwa 8. Sasa 8 ni wana hawa. Lakini wewe unajua wale watu. Wengine unaweza fika na 40 minutes.
Kama nimepita Kitale.
Kwani nimetoka kwa kama
Kuna lori huko.
Kuna barabara ya kutoka Kitale naenda wapi pale?
Kitale, unaingia Uganda.
Hiyo
huko kwa kiatu.
Ni Kapenguria.
hakuna barabara ya nikienda Kisumu napita huko.
Huko unaenda huko. Unaenda Kapenguria.
Eh?
Hakuna.
Kisumu iko lakini itakupigia ni njia refu.
Simu unarudi huko. Itabidi urudi tu kupitia Kakamega.
Utapitia ile, unaona ile hiyo inaenda hivi kwa kinaisha inaitwaje?
Kakamega.
Ya Mumias.
Kitale ya Mumias. Hapo Kitale kwa
But sasa
Napitaga hiyo Ahero hiyo.
kinaisha inaitwanga aje?
Ndio niingie Kisumu.
sasa ni hii tu Kakamega hii.
Kuna hiyo Ahero hiyo.
Cairo ni ya nikaa Kakamega.
Kitaka kufika.
Ya?
Hawezi ni hii bado ya Kapsabet.
Onia kabisa. Kwa hivyo nimezoea hiyo.
Sasa Kisumu kuna bypass iko hapo chini na Kapenguria.
Unaona hiyo bypass hapo ya Kitale inakwanga hapo flyover fulani.
Eh.
Hiyo ndio inaweza kupeleka.
Sasa ndio nakwambia nakuleta Kakamega.
Inakupitia, niambie jamaa itakwamba inakupitia Kakamega.
Kuna place hapo ndio Kaburengu hapo.
Pale.
Kisumu
Ni pale.
Uko amejificha. Uko kwa mpaka.
Ni pale. Lakini kwao hiyo ni karibu.
Eh.
huko Kisumu.
Wakipitia Eldoret ni mbali.
Kile natembea.
Kitale ni ndogo.
Sasa hiyo njia tunaenda nayo Turkana.
Kitale ni ndogo. Hiyo.
Hiyo Kitale unapitia maili 8.
Ila
Kapenguria Makutano Turkwel.
Kama nikienda Turkana napita Kitale.
Eh.
Na Turkana.
Lazima upite Kitale ndio ingie kuenda hiyo njia.
Niingie Turkana.
Utaingia Kitale town. Kitale town ni mbali.
Sasa nikienda huko naenda Turkana town.
Eh, unaenda Turkana town. Ni mbali, hata Nairobi ni karibu.
Bila kuna watu wenye huruma. Na ile sababu wanakushtika ya Kisumu ile leki yao fulani.
sasa
Tuko nayo mpaka. Tumeingia sasa ile upande.
Si clean timo Johnny.
Jana jamaa hii jamaa imeenda kuovertake nini? Lazima itaitisha hapo space.
Kwa noma. Kwanza malori mimi siamini kwa space. Unaweza kufinyia.
Wanaweza kupigia hapo.
Wanaweza kufinyia wazee.
Unakumbuka ule wako wa Joni jana?
Eh, wala mang'aa.
Alafu anakuachia sijui wapi. Unasema ingia tu hapo.
Mama anaona ingemata.
Mimi mwenye jana mwenye alidanganywa, wewe pita.
Alafu anapatana na nani?
Jamaa ya gas.
Tunapatana ule mama leo.
Alifanya siku trust ule mwingine.
Ule wa waya. Sasa unajua ile mlimwachia hapo waya hapo juu.
Nikaanza kumwangalia na mbali.
Ataanza. Tumuneke sasa.
Huyo tunamwekea sahihi hata.
Eh?
Nipigia simu.
Ndio?
Eh, mama jana anataka kuona na sisi sasa akituona tu hivi.
Huyo mama anaenda kutuanda jioni, huyo ndio tunaanza naye.
Mama mgani?
Huyo hapo kwa mlango.
Eh.
Huyo ndiye atatuanda tu hapo.
Haina shida.
Na venye mimi nilikuwa namwambia kesho, kesho mimi na wewe.
Yeye ndiye alikataa.
Eh?
Yeye ndiye alikataa tuweke jana.
Yeye naye alisema anangoja mtu.
Na ungekuwa hapo mchana vile alikuwa na mioto mingi wewe. Eh.
Na ni kama kwa hivyo Usman, niliona nani?
Eh?
Sasa John anasema ako na maraka zake.
Ako na baraka mingi bana. Machicha. Ndio machicha hapa.
Ndio hii hapa. Alafu ndio kitu napitia hapa.
Kwamba ulikujia, uliikujia. Unaenda akatoka hivi.
Akaambia lazima.
Inabidi utoke.
Nilikuwa nimechomoa hapa.
Eh? Hapo ndo ulikuja na speed. Ndio maana makosa ambayo ulifanya ulikuja mbio. Sio hata kujirealize.
Na Haya, sasa tuone kama kuna bump side.
Bambu ishatoka. Lakini sasa hiyo umeishika.
Sasa ile.
Eh. Hiyo na ishike.
Kwanza ya huko nyuma ndio nimeshika zaidi. Ile ina. Ile inaingia kana.
Amelemewa, mimi niwaambia atalemewa kwa hiyo maneno. Sasa hapo ni tofauti ya engineer John na yake.
Yote wanakaa.
Eh. Akipata barabara fulani.
Efrati anaenda.
Anaenda.
Kanapurukaga
Au ukishaona tu signboard anaanza tu.
hadi kana fly.
Anaanza
Unaona kanapepea, kanaanza kupepea.
eh.
Majamaa pia wako huko kukaa. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Haya, ndio usiende na huyu jamaa, usiende na kama mtu anaweza patikia huko.
Eh.
Usiende na huyu jamaa. He's a crazy guy. He's a crazy guy.
Huyu ni hatari bwana.
He's a crazy guy.
Mwambie mbona ni mchezo.
Eh, ni hatari bwana.
He's a crazy guy.
Na amekuja bwana kwa serious.
Crazy. Ni kama amekusoma.
Kai, cheki kwenye anapita bwana.
Unaona mali anapita.
Kai.
Huyu jamaa ni mrefu.
Huyu ni joka. Hata
Nyama.
Anataka umpe nafasi, anataka umpe nafasi.
amesimama kwa shughuli zake.
Unaona wanawake wanatuona wanasema ndio hao.
Eh?
Wametupoint wanasema ndio hao wale majamaa.
Wanasema hiyo.
Huyo mwingine akacheka hapo.
Hayuko sawa.
Sioni kama wako sawa.
Eh?
Wamefyeka.
Wanakaa majamaa wawili.
Sayuni inawaita.
Eh?
Sayuni inawaita.
Sayuni.
Sisi watu
Sayuni inawaita jua.
Unaona kabegi kameanguka ndani ya gari.
Kabeki.
Sasa wanaitoa.
Alikuwa na miaka mingi.
Wanasema eh, itawaka itawaka itawaka.
Hapa kanampea stima naona wewe hapana, hapa naenda. Watu wanapita wanasema watu
Hii vumbi ilikuwa ndani ya gari, so inji ilikuwa inaleta inatoa vumbi. Unajua inji inaleta nini ndani. Sasa nilikuwa nakwambia vumbi.
Tuseme ushike Audi. Ai ai, huwezi onekana. Hiyo Probox hata haiwezi kuona.
Lazima ende ujinga kwa ngoja alikuwa na Burkina Faso akamban. Wewe jamaa anakwenda kwa kasi.
Unaona John Audi?
Eh.
Probox hata haiwezi kuona. Inakuonea view sasa.
Eh?
Inakuonea view sasa.
Wengine kama Traore huko
Eh.
Injini ya 3000.
wamecancel trip yake.
Magari
Yake.
Eh.
yanatoshana hivyo.
Wow.
Eh.
Au
Eh, hiyo kitu inapiga. Manze, inaenda. Eh. Hata range.
Kutoka 0 to 100 in 1 2 3.
Mimi nishaipewa range tu nisukume mahali. Eh. Shika. Wangu alikuja hapa town. Ya 50. Hata kwa mlima unaona.
Kama naenda kwenda kwa nini?
Odi ndo ameshaje? Eh, anaenda.
Nasikia na sijui
Ya Casemiro anaona. Yes. Huyo anakuwa na Palma na jamani. Ile jezi ndo tunaona player kutoka kwetu. Hata sisi tunawapeana. Makarena. Masani. Tunawapeana player wengi sana. Sisi wenye tunataka kuchukua player ambao wanahitaji hao.
Hiyo jamaa mbwa inauma yeye kubwa kwa pia.
Wapi?
Eh.
Wapi?
Bye.
Kwani huko ni uko gani?
Mbwa zinaonyesha, unajua wanasemaga virus ya mbwa iko mdomo hapa. Na saliva yake. Kutoka Rubis.
Yeah.
Eh, hiyo inakuua. Hiyo ndio virus ya mbwa.
Wanzile stray dog.
Wanakuambia usishike, wanakuambia usishike mbwa kwa mdomo na mapua.
Unajua hizi
Kuna virus. Hiyo inakumaliza.
Why?
Kiambu umeleta matangi mbio mbio bwana.
Eh, manze, wamechukia huyo jamaa.
Huyu jamaa unajua kuna shamba karibu 100 acres ya Kiambu kwa jamaa anataka kula nayo connect. Na ni Kiambu ni Nairobi tu.
Ile siasa inaendelea hapo mlima ni mbaya ba.
Noma.
Wa jamaa wanaweza uana hata. Wanacheza game chafu sana ba. Wenye wako kwa serikali wanasema mtatii. Unajua si ndio tuko serikali. Sasa funny thing yenye naniboni ati ni Wakikuyu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mpaka wa Mshomba anasema tuta.
Amebadilika tena.
Amebadilika tena.
Lazima mole.
Hii siasa hii.
Mol.
Hawa ni ngumu.
Na ndio ameishi
Unakumbuka Ichung'wah akisemaga huyu ndio insider wetu wa upande wa Gachagua.
Ah.
Huyu ndiye anatuletea maneno. Hapo ndo Wamuchomba alianza kukosana na Gachagua.
Hapo si Joni. Hapo ni noma.
Unaona jamaa kwa overtake. Na mwili yake
Mara mbili. Unaona kama uko mbele hata ujua kama kinatokea huko chini.
anakunyaga tu kama ameenda. Ile hapo ni hapo. Kila siku tuangalie.
Mimi lazima niangalie.
Lazima kuwe careful.
Kwenye uoni mbele ni hatari.
Mimi lazima ni involve conscience yangu na ikikataa nimekataa. Ati nitoke tu hivi niseme kama mbaya mbaya. Ai, hiyo ujinga siwezi fanya.
Kuna majamaa Nissan kwa hivi. Wanatuteka.
Unajua pale uoni mbele ni noma.
Wanafinyaga, hao wanafinyaga tu wapite. Hata watambui.
Naoni hata mbele.
Ah, juu hiyo. Tena angalia kufika bana.
Pita. Kuna personal kalikuwa hapo nyuma kabisa.
Vile sijabeba hata ID bana.
Ha?
Idea nini?
Jamaa
License.
Eh.
License yako nakuanga nayo.
Si wanaangalia tu kwa system.
Eh?
License yako
Eh.
ID number.
nakuanga nayo.
Si wanaangalia tu kwa hiyo.
Nani?
Mimi nakuwa nayo kwa mfuko, nakuwa nimekuchunga.
Ah, nimetafuta hiyo ghasia bana.
Hiyo nakuwa nilisema huyu John alitembea license.
Atasahau hiyo kitu.
Na shida iko kwa longi gani bana?
Atasahau kwa hii gari. Nakuanga nayo.
lakini shika tu ID namba hiyo.
Ah, sasa mapolisi huku ni vichwa mbaya. Wanataka kuwa nayo ama kuwa nayo kwa simu.
Wanaitaka hiyo.
Watu wanaangalia ID number.
By the way, John, uipige nini?
Eh.
Uipige picha.
Sawa.
Eh, yakwanga se.
But watu wanaangalia ID number.
Unaambianga niko nayo kwa simu, eh?
Wanaangalia ID.
Ah, lakini wanakatanga.
Hiyo ukiona hivyo wanataka tu do.
Wataanza mimi nishasimamishwa Spark. Nikawaambia by the way inafaa hivyo.
Mtu wako na system.
Wanafaa waangalia ID eh.
Wako na system.
Nikamwambia niko na ID. So kenye ilinisaidia ni kamera ya simu. Nikamwambia ndio hii hapa. Wakanyamaza. Ati sisi hatutaki ID. ID wanakwambia ID ni ya Kenya. Sisi tunataka yetu ya NTSA.
Kwani hao ni wa Uganda.
Hadi unashindwa.
Lazima na unaweza kwa ndani.
Ai.
Wewe ndio nataka uongee wewe. Unaambia weka gari kando, chukua hao.
Utafanya watu wote wawekwe ndani.
Weka hao. Hapa kuna mtu.
Utabebwa. Anapishana.
Weka ndani.
Kama mimi jana wakinitoa. Mimi nashindwa, mtu ananiambia toa license ya NTSA. Mimi natoa. Anaona anaendelea kutoa sasa, unajua mfuko na imekuwa ngumu. Anaona natoa karatasi.
Yaani mtu anaweza kuitisha tu pesa na hakuna makosa umefanya.
Bana, ati nataka tu license. Ati ya NTSA nataka hii ya NTSA.
Akwenda huko.
Hao wamezoea kulipa hongo, wanataka kila wakati
Nikamwambia, ah we, hiyo sikuelewa. But we acha tuone kesho. Akasema ah sawa sawa tutapatana kesho.
unapata kesho utamuona hapo amekungoja.
Haka mzee ni kamkora sana.
Nikamkona. Alinisimamisha tu kuharibu tu mambo nini? Masaa.
Potezea wakati tu.
Nakuanga na license yako jioni hapa.
Eh?
Kama unataka nikupe.
Asiwache kwanza tufike penye itaitishwa.
Na wakiitisha usijali, niko nayo hapa.
Sawa sawa.
Kuna pahali wanaitisha.
Wakiitishanga ananiambia tu kimo leta hiyo.
Naitishanga.
Sitakangi usahau kwa gari tena.
Aha.
Sasa kwa gari, unaona leo tuko na gari ingine. Sijui next week.
Kimoda, kuna kitu ulirusha kwa gari ya Dan na
Ha?
Yeah.
ukatuambia tusisahau. Ilikuwa nini nyuma ya kiti hapo?
Eh. Eh, kemoda.
Ah, sinipa bangi kwa nayo.
Ilikuwa poa bana.
Eh, tulikuwa tunatumia hapo nyuma.
Oh. Oh.
Watu wa Stanley walileta upuzi.
Makarao. Makarao.
Ah, waleta ujinga.
Karao kwanza.
Eh.
Starlink inaenda kuintroduce fare hiyo.
Ah.
Eh.
Naenda kuharibika.
Eh.
Oh, hao wenye wanasema
Eh.
Jamaa anaenda kuintroduce fare hiyo.
hao huyu ndo
Wa.
hawa Timboroa. Timboroa wanakuwa Timboroa ni 24 hours.
Hiyo tutakuwa tunatumia kuanzisha site.
Ha?
Osman,
Umefunga mshipi John?
Eh?
Hebu fungeni mshipi.
ule jamaa wako si bado anauza capacity?
Mimi niko kwa
Pea kemoda fungie.
Eh, anauza.
Basi.
Kemoda fungie nani mshipi.
Huyo jamaa naona tukianza kumtafuta very soon. Yake moto ni
Nishikie hii kamera mzee.
Rudi mara yake. Haya, naweza endelea.
Wako mbele?
Ah, tunajua za Timboroa tumekaribia.
Bora iko mbali sana.
Sasa hiyo ndio
Hatujafika kwa mboga.
Hiyo ndio
Bado maneno.
Magaro.
Dakika ni 35.
35 ya. Ya recording.
Nini?
Wabiria.
Yeah?
Wabiria.
Arĩa twanyua maguta.
Toka na dakika 35.
Ĩĩ.
Roka kaki.
Hau no. Dakika ni 35. Ĩyo nĩ Ya bei.
Okay. Bana ni.
Hii kwa
Hadi yako ina
Eh, lazima ulainishe kaka laini. Sema Kiswahili hiyo.
hizi ni machuma hizi. Inaonekana kwa hiyo.
Nilipata ajali huko Mtito Andei, niligonga gari vibaya sana.
Sasa hivi.
Sikia hiyo. Wote ni ndugu yangu.
Sasa safari ya gari. Inafaa tuanze 7.
Nitafikia tu.
Eh, inafaa ianze 7. Kama ni 1 sasa 7.
Sasa hapa itatukula mafuta ya pesa ngapi hivi?
140, 140, 140, 150, hapo.
Kwa 7,000.
147.
7K. Na hiyo si ni dhao dhao dhao.
Eh.
Yeah.
Hiyo maneno iko sawa.
Inaweza sema tu okay, 7,000 nimesave.
Na pesa ya gari. Maina alisema pesa ngapi?
Kwa kita ndampea free.
Kama ni mbali wewe mpatie.
Ha?
Kama ni mbali wewe mpatie.
Basi. 140, 140, 140.
Beba mpaka ma ATP.
Ya?
Nachoma mpaka ma ATP leo. Hiyo kazi mingi ni ya kuchoma ba. Waya sidhani ni mingi. Ukienda huko chini huko senta huko kwa ile shule. Wale jamaa mtiaji. Jamaa msoro. Na kawaya tutavuta hapo. Na ukichomaga zingine tutakuwa tunavuta waya. Unaona ujinga inaendelea hapo.
Barabara inaisha bana. Hapo ni hatari.
Hapo ndio hawa jamaa usiwategemee.
Wale jamaa ni mauti.
Na ako tu
Haezi.
Hawezi kuondokea. Kama ati ainamishe gari huko.
watakufinya hapo.
Oho. Yeye anaingia.
Yaani kuingia tu.
Hello. Fiti. Uko Timboroa? Mpaka ma weekend. Yeah. Hapa ni kusimama jioni. Ah ah, nini? Overtake. Baraka huko mbele. Hata si tunawekwa kando.
Ha?
Ah? Ah ah. Mtu wengine hapo.
Gari zote. Wote
Ndo thĩinĩ.
Unajua anatoka nje anashangaa, nini akina nani? Anastuka.
Napo.
Umemtumia?
Anaona jezi anastuka.
Mtumia.
Nikamwambia sisi ni watu wa Wiper.
Oh, nini wapi? Ikosi 3K.
Hiyo unaona hiyo lane? Hiyo lane usiku ndio unatumianga juu unajua wako angi.
Hiyo upande ile.
Eh.
Yes.
Eh, sasa ni noma bana.
Sasa hii ni noma.
Umeenda kwa wenyewe.
Hiyo laini hiyo laini
Overtake ukaingia huko.
Unaona continuous line, acha nikuonyeshe.
nitakuwa naiona nakumbuka 3K yangu mzee.
Yes.
Eh.
Unaona ikiwa hivi, unaona ikiwa hivi. Ufai ku overtake ikiwa hivi.
Ni noma.
Hivi. Hiyo ni continuous. Lakini ikiwa na hizo dash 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 inakwambia overtake.
Unaweza overtake.
Alafu kuna ingine iko hivi alafu iko na dash side yako.
Eh.
Inakwambia overtake when necessary.
Hiyo ndio umeshughulikia.
Hapa hapo overtake hapo, hiyo ni junction, huyu anaingia hivi. Na huko. Hapo hufai ku overtake. Eh.
Wanapewa wewe.
Yes.
Anapewa we.
Hapo
Hii anafaa Jeni anafaa kuwa hapa.
Na bado alituona huko chini.
Aende tu.
Unaona ametoka.
Alituonea huko chini.
Ametoka mbio. Eh.
Akasema ameangukia.
Anasema huyu tunakula pesa, huyu tunakula mbuzi.
Kumbe hata ungejua ungeteremka tu mbio.
Eh.
Hapo
Ah, mtapatana tu. Hata tujuane bwana.
na hapo wamejaa.
Hapa nayo hufai ku overtake hiyo lane. Hii, unaona sasa Na dash dash.
Ule anafaa kuovertake. Ule wa huko anafaa overtake.
Overtake. Hii yetu imefaa tu overtake. Hii yetu mbali. Hii yetu mbali overtake.
Na wapi?
Hapo. Achana na hapa. Achana na hapa. Hapa ni watu Hapo unaona huyu anaingia hivi.
Ila ile ikikufungia hapo imekufungia.
Hivyo, ikikufungia hapo. Kama uweze overtake hizi mbili hapa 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 mbili hizi.
Eh, hizi unaweza overtakeia.
Hizi. Lakini ukiingia kwa ile shauri yako.
Galagala.
Oh, salagala.
Galagala.
Sigalagala.
Kakamega hiyo. Wanaenda wapi? Wanaenda Nairobi. Na tukija kufungua.
Ndio.
Tena
Nilikuwa tumefika.
Hiyo wanaogopanga nini ya organizations.
Hawa wametuwestia time.
Ningesema sisi ni Vilicom. Uzuri wako niuliza jina ya kampuni. Ningedanganya pia ningedanganya.
Mwambie Viliko.
Vilicom. Hiyo ni gani? Ya Ruto. Ah. Ah.
Ati ya Ruto.
Ya Ruto.
Leo kwa hivyo kula sauti.
Anakulanga so.
Hao wanakula soft bana. Nadhani anatoka na pesa ngapi hapo?
Na akikupata hawezi kuachilia. Lazima ukuliwe mbuzi.
mbona hadi ako na bagi ya pesa chini hapo.
Iko hapo.
Kuna bagi hapo ya kuweka pesa. Gunia.
Unajua Joni anaweza mshtaki apate hiyo 3K. Sema huyu ali nini?
Si ametolea kwa agent bana, tutamstaki aje.
Hadi ako na agent number.
Oh, anataka kwa agent.
Wanakuwaga wajanja.
Kuna agent number mzee.
Hey. Ndio maana alisema jina yako ni nani? Yaani hadi ako na agent yake. Ndio tembee basi na tie.
Shida ukiwashtaki ni lazima ukuwe tu pesa tamaa gari yako.
Watamaka, watamaka, watamaka.
Watamaki license yako.
Kuna pale utaenda.
Wewe maadui.
Wataenda wa nini waishtaki.
Kenya bwana, Kenya kila kitu kuna shortcut.
Kwa tu vitu.
Ukae tu viti. Ndio maana mimi usiku naambia acha nikae kwa ile na hapa hapa sitaki kuovertake. Lakini usiku kuna mahali unajua tu hapa haiwezi kuwa. Kwa Timboroa ndio wanakuanga hata wananisikia.
Na hao wananichanganyaga, sifikiriagi ninawapata hao.
Saa zingine wakuangi. Lakini jamaa alikuwa amesema.
Eh, wa.
Jamaa alikuwa amesema kuna wengine hapo.
Hapo hiyo.
Wamejaa wengi, ile line nyingine wame karibu tano.
Hiyo side ni noma.
Hapo unaweza overtake.
Ndio iko tu sawa, si kutafuta experience.
Hiyo line imekuwa wengi ingine hiyo. Hiyo line nyingine hiyo.
Next time nitakuwa naona hiyo laini nakumbuka thao yangu tatu.
Hiyo laini hiyo.
Haya, sasa unaona hii line hapa.
Oh, huyo hawezi pita.
Umeona hiyo madoshi dash.
Eh.
Sisi tu overtake when necessary.
Ule.
Ya side yetu.
Oh, yes.
Ah, iko na side ya ule.
Yeah.
Iko kwa ule, iko kwa wale, iko kwa wale.
Eh.
Iko kwa wale juu left ya nani iko huko. Kwa wale.
No, hiyo ni ya kitambo, ishafungwa. Hiyo road imefungwa. Huwezi ku overtake hiyo side. Hiyo laini, si unajua hizi laini zinakaa zikichorwa chorwa.
Hapana. Yes.
Kirudiwa rudiwa.
Umeona hii yenye iko na dash dash hii na lakini iko na continuous.
Eh.
Yes.
Wale wa huko overtake when necessary. Hawa wenye wanakaa.
Hao wamefungiwa, wewe ndio unafaa overtake.
No, wewe Johnny uko hapana.
Tu overtake
Si iko side yangu hii laini.
Oh, yeah, iko side ya Johnny. Yeah, ni Johnny anafaa overtake.
Hii laini iko side yangu bwana. Watu wale washafungiwa huko.
wao wako kwao.
Yes, ni Johnny. Hawa washafunguliwa. Ni Johnny.
Sasa hapa tumefunguliwa.
Sasa hapa sasa amefunguliwa wote.
Tumefunguliwa wote.
Tunaweza overtake.
Eh. Wewe ikiwa side yako ni
Wale juu ni hao.
pale juu sasa ni wao. Yes, exactly. But si tuna overtake ukifikiria. So unajua unaweza overtake upatane na kitu.
Oh, imeishia hapo hiyo yao. Hata hao ni noma.
Ah, yao imeanzia hapo ikianzia ikienda huko.
Eh. Hapo juu ni hata ni hatari. Hata wewe mwenyewe unaona wa.
Unajua wanaekanga sana sana wanaekanga, unaona barabara inakanga hivi mlima huoni hivi.
Eh.
Eh, hiyo.
Wanaekanga hapo continuous. Ama ile kona inaendanga hivi. Ya barabara ni ngumu. Kuna sheria zingine hata hatujui, wanajua hujui.
Una ignore.
Eh.
Laini tu.
Laini tu. Kumbe walikuwa wamekuona.
Hao waliniona. Hapo hata mimi hata sijabishana na yeye by the way.
Walikuwa washajua makosa yako.
Ai, shajua makosa yangu.
Ah.
Sasa unabishana na yeye ni.
License yako iko wapi?
Ati uanze kuruka useme ati oh, ni kwa mfuko.
Na nakuona.
Na amekuonea huko chini.
Kwanza ukiruka.
Sasa hata ndo atakuchukia kabisa.
Eh, tunakuwa.
Hata akatae hongo yako.
Eh, si kwa kwanza kuwastiwa time.
Asema tuende mbele.
License yako umewachia?
Ah, niko nayo.
Uko nayo saa hii. Tukae nayo kwa hiyo.
Yenye nilikuwa sitaki hata ni waende. Ungeenda kotini si wanatoa max.
Eh, watatoa max. Na wako nini wakutoe nini? Inakuwa max moja. Unaangushwa. Unajua inakuwa 20 marks. Unarudi shule.
Rudi shule.
Ni hatari bana.
Na mwingine alitolewa max ikafika 4. Akaandika akaenda akaprint. Akamwambia, "Please don't judge me. I have 4 points." Akaekeza hata ukiendesha polepole. Wewe usiachana na yeye bwana. Ako na 4 points.
Akaprint nini?
Eh, akaprint sticker akaweka hapo nyuma. Hapa ni Kenya, si wale ingine.
Yeah,
Anatembea polepole eh.
Eh.
I have 4 points. Nilisema huyu naye. Huyu amekuwa akikosana na makarao. Yeye amepelekwa koti. Eh?
Why pigwa punishment mpaka unafurahi?
Kazi inakufanya unalala.
Ah, mimi si learn.
Unaona hao wanaovertake hapo ndio wanajua kuna karao hapa.
Eh. But ufai ati unafanya vizuri kwa sababu unaona
Ah, polisi eh,
Wewe fuata sheria tu ya barabara.
Bora tu sheria.
Sheria ingine rahisi sana lakini unaona imenikula dhao tatu.
Ni wewe unajisevu bana.
Dhao tatu imeenda tu. Do mzima.
Naambiwa jamaa 3K hapo.
Mama alisema tu 3K. Asma alikuwa ameona hiyo makosa yako.
Eh.
Eh, Asma alikuwa ameona tu kitu kifanya. Ah, tu jamaa ameona.
Kisha mimi na hizo overtaking zangu. Hata hiyo maharaka sasa imeisha.
Najua lazima ije.
Hao nao wapembelezage mafuta. Kampuni imelipia.
Eh, haya. Makampuni ya jua hata kimbisha aje atakwambia itakuwa hivi.
Eh.
Eh, kuna hii kona wewe. Iko wapi ya nini? Yangu ndio sioni. Anaenda kununua maziwa.
Anaenda
Shikana hivi, na mimi nashika tu hivi. Shikilia tu hivyo, aone. Hata unajua hii kioo mchana unaonekana si kama usiku. Hauna noma. Fungi basi hiyo ni noma. Hawayuko. Maajabu. Wa. Ama ndio wale wenye wako huko nyuma tena.
Ndio wale, ndio wale, ndio wale.
Wako.
Ndio wale.
Wamechange tu position.
Eh.
Wako area. Wako mtaa.
Opposition.
Wajanja.
Wanataka kushikia watu iko na overtake hapo.
Oh.
Hapa. Wanataka kushikia.
Watu hapo. Na huyu jamaa ni mbaya.
Hajamaliza
Ah, lakini unaona ukishawapita tu hapo, au overtake. Tena atakukujia. Niliona Joni akikuuliza ati shule ulienda siku gani?
Eh. Eh.
I think hapo ndio mahali pia alikuwa anakushika. Akuone kama umetii sheria. Unajua sheria.
Eh. Na mimi nimeambia last year bana.
Wewe nini 2020? Wewe nini license yako zitakuwa imeandikwa.
Oh.
License yako ambayo imeandikwa.
Huwezi hapa.
Huwezi epa.
Eh.
Wewe pia uzoefu haijaingia sana mzee. Mimi venye utaniambia ndo nitafanya. Ukitaka tuende kotini ni sawa. Lakini sasa hiyo ni kunipotezea the whole day bana.
Eh.
Kuharibika hii.
Nini imeharibika?
Gari iko na hapo.
Oh.
Sasa iko na usiku. Mbaya. Nadhani barabara zinaenda nani? Imeandikwa, ilikuwa imeandikwa mwezi gani? Mamaja ambayo imeanguka. Tumepiga KEMODA. Hii KEMODA tumefika DJ KEMODA. Sasa nimeona morali yako imeisha.
Eh?
Nimeona morali yako imeisha. Hapo unaingianga style.
Inaweza isha wa.
Hapo unaingianga style nyingine.
Onyesha na hapo.
Hapa. Ah, naondokea huyo.
Hiyo
Na hii ndio Zaravini.
za Baringo.
Sasa Baringo.
Nakaa aje.
Nakaa tu Baringo.
Nakaa aje.
Dry land.
Huyu lazima asimamishwe.
kata.
Ah.
Ndio nyoka
Hivi lo. Na hizo nyoka mbona unasema si? Mbona unasema si?
Na white lord ingine.
Eh.
Ni meli ama ni
Hakuna jambo. Oh, sasa ni haina ufanya nyuma. Ndio ingine. John amekasirika. Alikuwa simu ya nani leo? Daimo.
Yeah.
Weka hizi simu ya John hapo. Unajua akikaa hapo naye ana concentrate na sasa jamaa apite hapo. Hello. Yes. Poa sana. Tumefika ndio tumefika Timboroa. Eh.
ndio maana.
Haya sawa, panda panda. Haya.
Nani Mungai?
Eh.
Ndio maana.
Sasa mimi Mungai nilimwambia leo akuje site bwana. Kumbe alisikia. Hiyo gari ni kubwa itamtosha. Mwambia kama ajue jue akituona tukifanya atashika. Anakuwa na nini boots, si ndio? Sasa nimwambia avae hizo boots zake. Yeah, bali tuko free na mfundisha kupanda boots.
Yaani ametii sheria.
Eh?
Naona umetii sheria.
Hapo sasa ndio huwezi vuka hapo.
Sasa niambie, tuambie tu kweli, hakuna gari huko, alafu gari inakimbia hivi uende na hivi.
Alafu utavuka.
Unaona, for the sake of kujipea discipline. Wewe stika.
Eh, unakaa tu hapo.
Unaona hivyo hiyo kurukaruka na unaenda unazoea.
Eh, yeah, ukweli.
Ah, unaona tu unaruka tu, unajua narukaga.
Unaruka tu. Wacha turuke.
Unajua narukaga.
Labda ama polisi wamechange position wako tu hapa.
Na wamechange position wako hapa.
Wakati unaruka kona hapo.
Ndio wametuzoea huko.
Nakulwa mbuzi.
Kuja.
Si ati hauwezi ruka, lakini for the sake of kujipea discipline ya road
Eh.
unaruka.
Unakuja na boot. Nasema unakuja ama usi mungai. Oh, sawa sawa.
Yamebebwa na
Amebebwa na gari anakuja. Gari ashabebwa. Sasa nimesema nikivaa jezi iko sawa. Oh, ndio maana wale wa jana waliniambia ati kuja. Leta tu license ya TSA. Sasa nashinda huyu jamaa ananiambia license ya TSA, mimi nakupea license yangu. Sikuwa naelewa. Akaniambia tu ah, wewe enda, wewe enda bwana. Wewe hujui license ya TSA? Wewe enda. Nimefika Hill D.
healthy.
Hiyo hata iko ni Hill D. Hiyo ni umefanya mpaka nimejua hii barabara kabisa.
Nini?
Mpaka nikajua hizi barabara nishapiga hiyo kona niko hivi.
Kabisa.
Jamaa tumefika. Hapo na kijana na ngoja. Acha. Ni hii Mercedes, kilori kia Mercedes. Hiyo kama akipita wote kwa
Dima.
jamaa anakuja kwa hapo tu, unaona anakuja. Huyu ni nani? Bana amekuja kama ndio nimedhani anakubona.
Kuna
Hizi ni unaona.
drums.
Wewe usinunue sababu utume.
Usman uko ndani ya roho.
Kwani kuna plans za green?
Eh, si ndio zinakuwa.
Ah, hizo ni tamu.
Hizo kwanza hata ni tamu zaidi kuliko ya red.
Eh. Eh. Nimeziona nikashinda.
Ziko
Plant
Green, ya
ya green.
eh,
green na yellow.
Eh, zinakuwa tamu hizo.
Tunafika Malkia.
Malkia.
Eh. Sasa ni tamu.
Nice.
Idhaa nene moja dakika 6.
Alafu ikoje imechacha.
Oh. Wasikani.
Inakuwa tamu.
Unajua bado na drums.
Eh.
Chukua drums ziive zipeleke zinakaa roba.
Eh.
Ila unachemsha na spray maji. Alafu una spray na sukari.
Mazina.
Sasa siku ngapi? Ishakuwa tena. Inakuwa tamu kama chai. Bado vile asali.
Nao John nikamwambia niko na hii yenyewe kusema tu kweli. Huko hata jaribu. Mwambie yenyewe tu niko na 1500
Joni alibaka.
Hao hata hakuna hata nayo.
juu chini. Ah no, unaona. Sasa hebu imagine kama una. Imagine kama una hiyo 3K.
Hata wewe ingine sikuwa, nilijaribu kuwasikia.
Unapelekwa kotini bwana.
Unasikizianga?
Unasikia wamesema bana?
Kwanza unajua John anasema kampuni nimetuwekea mafuta, unaona?
Eh.
Kitu kama hiyo.
Eh, kampuni itachukuliwa.
Ah, sasa unajua kampuni ikichukuliwa.
Nilikuuliza umewahi pigwa kiboko ukaenjoy?
Yaani alikuuliza hivyo.
Azin, na punishment ingine ukimake yenyewe unaona mimi nilikuwa nimekosea bana.
Hivyo hata unaona?
Najua, ninakuanga na siku.
Unaweza unashindaga.
Lakini sasa hiyo ya Jimmy unajua anasema alipiniwa.
Kwanza hiyo kuwekewa hiyo nyororo.
Mimi yangu nilioshwa.
Eh, ile chukiaga hiyo.
Na hadi akaniweka kinyororo akanizungusha tena 1 hour.
Eh, hiyo nayo
Mimi sitaka kuwekewa nyororo.
Imeenda.
Sasa tuna bargain hiyo 1 hour.
Peleka tu pale juu, peleka tu pale juu.
Niko 500 sasa hiyo. Ah, manzi afande chukua 500. Ah, wewe hapana.
Kumbe ajui hivi.
Unasikia amechukua kwa kitoto. Tango tango afande, leta ile cruiser, leta gari. Majamaa ananisumbua hapa, leta gari. Leta gari.
Ngonta ngonta.
Uko wapi uko? Umesema wasikia gani tunakuja.
Leta ngonta ngonta.
Kusumbua tu. Hata John ukipata chance ya kuwalima.
Ah.
Uwalime.
Sasa tualemea wapi?
Iko.